Yes, shalom.
Shalom sana.
Asante sana.
Tunakuja na Halisi Tour.
Yes.
Kwa nini umeamua wakati huu na kwa nini umewaza kuanzia Dodoma?
Kwa nini tumeamua wakati huu? Ninaamini ni wakati ambao Mungu ametamani tufanye, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani kukifanya kwa muda mrefu, na wakati huu Mungu ndo ametupa neema ya kukifanya. Kwa hiyo kwa nini wakati huu? Ni wakati wa Mungu.
Okay.
Yes.
Nilitamani kukuuliza hiki kitu.
Mm.
Sasa nimekutana na lazima nikuulize.
Yes.
Kuna watu uliwashukuru kwenye page yako kama wazazi, kama walezi, na nikasema natamani nikuulize.
Ndio. Ndio. Mm.
Wale watu wanahusika kukumentor na kukusimamia mpaka nao, kwa sababu tayari umeshakuwa popular, watu wanakufahamu, wanakujua kitu gani unafanya.
Mm. Yeah, unajua kuwa popular haimaanishi kwamba haulelewi. So wale watu ambao huwa nawasemea ni kweli watu ambao wanahusika kwenye maisha yangu ya kihuduma mpaka hivi, mpaka dakika hii nakwambia. So ni watu ambao ni sehemu ya huduma yangu, ni sehemu ya maisha yangu. Wanasemaga, kuna msemo unasema mtoto huwa hakui kwa mama. Yeah, kwa hiyo wale ni wazazi, ni walezi. Siwezi nikasema sasa nimekuwa naweza nikajitegemea. The more nakuwa na wao ndo the more wanakuwa. Kwa hiyo ni kama mmoja yuko mbele, mimi niko nyuma, mwingine yuko nyuma yangu, tunasukumana.
Unasimama.
Yes, kwa hiyo ataendelea tu kuwa mzazi, ataendelea kuwa juu yangu. Ninaheshimu sana neema ambayo Mungu amewapa kwenye maisha yangu.
Mtoto akikua, yapo maneno ambayo wazazi huwa wanamwambia, haswa pale anapokuwa anapoenda kujitegemea. Mtu kama Minza, kitu gani unakumbuka alikwambia baada ya kuona wow, umesha shine, watu wanakujua, wanafuatilia huduma yako?
Mara nyingi wananiambia mwanangu omba, omba, alafu kuwa mnyenyekevu. Hivyo ndo vitu ambavyo mama yangu mara zote huwa ananisisitiza. Omba, omba, omba.
Kuna changamoto?
Yaani kama kuna kitu ambacho naweza nikakaa hata nikikurupusha saa 9 usiku kuhusu Mama Minza, it's about prayer.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu unajutia ama una regret kutokana na nafasi ambayo upo nayo sasa hivi? Unasema kama ningelijua hii nafasi ipo hivi, basi kuna namna ningejiandaa tofauti na hivi hivi.
Sijawahi kujuta, ila ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anapokupa influence au anapokupa neema ya kitu chochote, manake kuna kitu anataka ufanye kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kikweli sijutii kuwa kwenye nafasi hii. Ninamshukuru Mungu na ninawashukuru wale wote ambao kila siku wanakuwa sehemu ya huduma hii, kunitia moyo, kunishauri, kunionya. Yeah.
Mtu akikutazama au akikusikia kwa mara ya kwanza au kufuatilia kazi zako kwa hivi karibuni, anaweza kadhani kama ni mwimbaji ambaye umekaa long time kwenye industry, kwenye huduma, umefanya vitu vikubwa. Lakini mpaka sasa hivi hatuna bado album, hatuna EP, na ni vitu ambavyo unatarajia.
Yeah, ni kweli.
Havikupi pressure kwamba kustuka, okay, watu wananidai sana?
Sijafanya. Wakati mwingine kibinadamu inatokea, lakini kama Mungu hajaamua kitu, unajua hauwezi ukalazimisha. Yeah. Kwa hiyo ni kweli, watu wanasema, watu wanataka nyimbo na nini, lakini na Mungu anataka nini? Yeah, kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu anatuambia tufanye ndicho tunachokifanya. Yeah, kwa hiyo wapokee kile kitu ambacho Mungu anatuambia tukifanye.
Kwa hapo ambapo umefika, tumeshatengeneza nyimbo ambazo zimehudumia maisha ya watu wengi kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Ikatokea ukatoa kazi haijaenda vile ambavyo pengine ulikuwa unatarajia itapokelewa na watu, kwako wewe unajisikia?
Unajua huwa tunafanya hichi kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani kiwe kimeenda vile ambavyo mtu una makusudi navyo au tofauti ya vile, glory to God, kwa sababu mwisho wa siku ni watu ambao wanahudumiwa, ni kanisa la Mungu ambalo linahudumiwa. Kwa hiyo hii ni huduma, hii ni kazi ya Mungu. Kwa kile chochote kinachokuja mbele yetu, it's glory to God. Yeah.
Mapenzi makubwa Kenya, tumeenda Marekani, watu wanavyokupokea, wanavyoimba pamoja na wewe, wanafurahia kile kitu ambacho unafanya. Hii kwako inaweka deni gani?
Kwa kweli kwangu inanipa ni deni kubwa kwamba unajua watu wanapokupenda manake inabidi ufanye kitu pia kwa ajili yao. Kwa hiyo ninashukuru kwanza kwa ajili ya huo upendo watu wa Kenya, Amerika, kote ambako nimepita. Ninashukuru kwa huo upendo, lakini pia tunamwamini Mungu. Kuna kitu tutakuja kukifanya sasa kama Halisi Ministry. Tunamwamini Mungu. Wakati huo utafika na wakati unakuja sio muda mrefu. Tutakuja Kenya, tutakwenda Amerika kama Halisi Ministry. Mungu ni mwaminifu.
Tunaenda na Halisi Tour.
Wapo watu ambao wanakutazama kuja kuendorse, kufanya kazi pamoja na wewe, kuhakikisha kwamba maono ya kugusa jamii katika nyanja tofauti yanatimia.
Yes. Yanakaa.
Wapo ambao tayari wamekuapproach au wameapproach, wametamani kuungamana na wewe, lakini wapo ambao tayari upo nao.
Yes.
Unaweza ukatuambia ni kina nani na kina nani unaenda nao?
Wako watu wengi ambao tumewaapproach na wameonyesha support. Kama nilivyosema mwanzo, mbali na kwamba tutaenda kuimba, tutaenda kuabudu, tutasifu, lakini pia tumegundua watu wengi, tunapokea shuhuda nyingi, na watu wengine huwa wanakuwa na matatizo sio tu rohoni, mwingine ni matatizo ya kimwili. Mwingine anahitaji tu mtu wa kumkumbatia, amtie moyo. Mwingine ni mwanamke amechoka, anahitaji tu kupata mwanamke mwenziwe wa kumwambia vitu vyake. So mbali na kwamba tutaenda kuimba, lakini pia tutakuwa na wakati mzuri wa kukutana na jamii. Nitakuwa na wakati pia wa kukutana na wanawake wenzangu, kukutana na mabinti. Tutakuwa na wakati mzuri wa kupita mashuleni, kuongea na wanafunzi, naona, kuomba na wanafunzi, kuwatia moyo. Kuna vitu ambavyo wanafunzi wanakutana navyo wakati mwingine ni challenge. Au unakuta mwanafunzi mwingine anaimba, akishaimba anaona kwamba hataki kusoma. Sawa. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuwatie moyo kwamba you can sing, lakini pia uwe msomi. Unaweza ukaimba na ukawa msomi. Unaweza ukaimba na ukasoma na ukaachieve ndoto zako. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya kwa jamii, lakini pia kubwa ya hilo tumekusudia kwenda kugusa watoto wenye vichwa vikubwa. Mungu anapotupa nafasi kwenye jamii, basi na sisi turudishe kwenye jamii, tufanye kwa jamii. So sisi kama Halisi Ministry tutakutana mwezi huu wa 10, mapema tutatangaza, tutakutana, tutaenda kuona watoto ambao wako na shida ya vichwa vikubwa, na so far changamoto ambayo tumeiona ni bima za afya. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania ambaye ananitazama anaguswa kufanya kwa ajili ya hawa watoto. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke na ninalea watoto. Kwa hiyo ninaelewa pia challenge ambayo watoto wanakutana navyo au mwanamke akiwa anauguza wakati mwingine anakutana nayo. So niwaombe Watanzania kuwabariki hawa watoto kwa bima, bima tu za afya. Hiyo kwetu sisi itakuwa ni baraka kubwa sana.
Sawa, asante sana.
Thank you so much.